Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameweza kufunguka na kuweza kumshambulia yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba mheshimiwa yule ambaye ni Kithure Kindiki amesema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anaeneza siasa za ukabila na ambapo amesema kwamba hilo hataweza kuruhusu hilo lifanyika hapa nchini Kenya. Kulingana na mheshimiwa yule ambaye ni Kithure Kindiki akizungumza akiwa kule Marsabit, ameweka wazi kwamba sasa naibu rais Rigathi Gachagua anafaa kubadilisha msimamo wake na badala yake anafaa kuweza kuwaunganisha Wakenya badala ya kueneza sera yake ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata mali ya serikali kulingana na idadi ya watu. Kulingana na mheshimiwa yule ambaye ni Kithure Kindiki, ameweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya Wakenya wote, na kwa hivyo hakuna haja ya viongozi kuweza kuwagawanya wananchi kwa misingi ya kikabila. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akieneza sera yake ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata mali ya umma kulingana na idadi ya watu, na ambapo sasa Kithure Kindiki ameweza kupinga swala hilo. Ningependa kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba kauli ya mheshimiwa yule ambaye ni Kithure Kindiki kumsomea yule ambaye naibu rais Rigathi Gachagua, je, kauli hii inaweza kuwa imetolewa na Rais William Ruto ama unafikiria ni kauli ambayo Mheshimiwa Kithure Kindiki ameweza kuitoa kulingana na akili yake? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.